Wa MDD katika eneo la Magharibi. I want to condemn the arrest of MDD representatives from universities, the arrest that took place yesterday. I want to condemn. I want to tell the government, you cannot intimidate us by arresting student leaders. The student leaders have a right to protest and they do not need to seek permission to hold press conferences. So we want to stand in solidarity with the student leaders who were arrested yesterday. Sisi tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja. And I just want to tell the government ya kwamba you will not scare us by arresting us. You can come and arrest us any day, any time. Mimi nikiongea sasa hivi, I want to invite them to come and arrest me because I'm issuing a presser. So mimi nimesema ya kwamba kesho kutakuwa na maandamano nikiongoza eneo la Magharibi. Kesho vijana wote wale students ambao wako katika universities, they have a right to protest and we shall protest tomorrow. Nimetoka kule Busia, nimeona ya kwamba mipango iko tayari na nimetumana pia vikundi vyangu kule Vihiga and everything is set. Nimeona polisi wakisema ya kwamba they have not given permission for tomorrow's protest. We don't need permission from you. You don't tell us when to protest and when not to. So sisi tutaandamana na vijana tumekubaliana ya kwamba Busia, maandamano ya Busia tutakutana pale Marachi. Tutaanzia Marachi kuanzia saa 3 asubuhi. Kule Bungoma tutakutania pale Kanduyi, tutaanzia Kanduyi tukiingia town. Kule Vihiga tumekubaliana ya kwamba tutaanzia pale Luanda, tutaanzia Luanda Market tukikuja mpaka kuingia town Vihiga kwenyewe. Na maandamano ya Kitale tutakuwa pale Bus Park, tutaanzia pale Bus Park kuanzia saa 3. Kakamega tutakutana pale Mliro Garden kuanzia saa 3 all the way to the county commissioner's office, na lunch tutakula kwa huyu former MCA wa Mahiakalo anaitwa Cleophas Malala, tutakula lunch kwake hapo. So we want to tell everyone, come out if you support Baba, this is the